Nataka tuzungumzie kuhusu mitume wa uongo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mitume wa uongo. Peana ye maziwa. Mitume wa uongo wamejaa makanisani na wameharibu makanisa, wakidai ya kwamba wametumwa na Mungu ama wako na roho wa Mungu. Na hii mafundisho itakusaidia wewe. Kitambo hii mafundisho ikuisha ama ikikamilika somo hili, utajijua ni wewe au ni jirani yako. Usije ukasema hapa pastor alizungumzia huyu akazungumzia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, kuna watu wanakuja kanisani na lengo la kumwabudu Mungu, wana vipawa watumikie Mungu, hiyo ni ya uimbaji, uinjilisti, karama za uponyaji, karama za kupambanua na utafsiri lugha, bali ukiendelea sana wako na nia mbovu kinyume na neno la Mungu. Na hizi vitu imesumbua sana watumishi na imesumbua sana makanisa, na makanisa zimeharibika. Maana mchungaji asipokuwa makini, kanisa inakufa na ikufe. Wakorintho wa pili 11. Wakorintho wa pili 11:11. Kuna habari zinatukia, unasikia watu wanasema, oh, pastor hatupendi, pastor hatutaki, na kwa ukweli. Soma hapo. 11 inasemaje? 11 Wakorintho wa pili.
Korintho wa pili 11:11.
Ndio.
Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua.
Ndio.
Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafsi wasipate nafasi.
Kwa kuwa nitawapinga ili wale watafutao nafasi.
Ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi.
Shikilia hapo. Kuna watu wanajidai ni mitume na wanakuja makanisani ili kupata nafasi, na nafasi yenye wanataka sio kingine, ni vyeo. Na hao lazima niwapinge, maana tangu mwanzo watu walio na nia kama hiyo huwa mimi huwa nawapinga vikali sana kimaandiko. Umekuja kanisani, umeona kanisa ni nzuri, ukasema wewe ni muumini, ukasema sasa kuanzia leo nitakuwa muumini hapa, mmenikaribisha, ndio tunakushangilia na vigelegele. Kumbe lengo lako si kuwa muumini, lengo lako ni kuharibu. Watu kama hao tunawaita mitume wa uongo ndani ya kanisa. Changamuka 12 hapo tusitupe habari.
12. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi.
Ndio. Ndio. Kuna watu wana nia mbaya katika makanisa zetu, wana nia mbaya katika huduma zetu. Lazima tuwapinge ili wasipate nafasi. Tusipowapinga watapata nafasi, kanisa litaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma. Biblia inahitaji hao watu.
13. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Rudia hapo vizuri, maana watu hao ni mitume.
13. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo.
Watu kama hao ambao tunawapinga wasipate nafasi, tayari maandiko yashatuambia ni mitume wa uongo. Hawajaitwa hata na Mungu, hawajatumwa hata na Mungu, hawana vipawa vya Mungu, lakini wanataka wapate nafasi. Na maandiko yanasema lazima wapingwe. Na hao watu walikuwa kwa kanisa la Wakorintho, Paulo akawapinga vikali na akawapea Endelea kusoma.
Watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Ndio. Sikia kidogo. Watendao kazi kwa hila, wanafanya kazi wakiwa na njama fiche. Neno hila ni njama, ni mipango ambayo inakuja kinyume. Piga Bwana Yesu makofi kwa ukweli huo. Mtumishi wa Mungu, ukitaka kwenda kufunga nitakubeba mpaka kwa mlima, nitakulisha free pikipiki hapa. Kumbe ako na njama fiche. Sema njama fiche. Sema njama fiche. Utaki kusema ama ni wewe? Haleluya. Watu kama hao ni msomaji, watu kama hao ni
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
ndio wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Yaani wawe mifano, waonekane, tukiwaona tunaona kweli hawa ni wa Yesu, lakini kumbe wako na hila. Ndio mimi nikikataa kitu namuongoza na Biblia, na niko na ushahidi ya kukataa wewe. Andiko gani nasema utukatae na kupea? Wanajifanya wawe mitume wa Kristo, wanajifanya wanamhubiri Yesu, kumbe wako na njama na lengo. Endelea kusoma.
14.
Ndio.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Endelea.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Hata watumishi wake wanajifanya kuwa watumishi wa haki, ambao mwisho wa matendo yao inaisha vibaya. So anayekuja kanisani kwa msingi yeye ni mtume wa kweli, na tukimchunguza ni mtume wa uongo, yeye atamalizia vibaya na kuhakikishia kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe. So hizi roho ziko katika makanisa, si hapa peke yake. Naamini nyinyi wenyewe mshashuhudia hapa ndani mitume wa uongo. Mtu anajifanya anatoa, anatoa, kumbe lengo la kutoa apate cheo. Anajifanya kuwa mtume wa Kristo na ana hila, ana njama apate nafasi. Ndio unaona Paulo akawapinga na wapinga wale ili wasipate nafasi wanayoitafuta, maana hao ni mitume wa uongo. Haleluya. Nataka kuwe makini, kwa vile wewe usomaji Biblia ndio unaanza kuchanganyikiwa ati pastor anafanya vibaya. Ni upungufu tu wa neno ndio uko nayo. Hawa mitume utawaona kwa matendo hii. Utasikia, oh, kwa nini pastor amechagua huyu asimamie hii na hii kanisa, sisi ndio tulianza. Ujue huyo mtu ni mtume wa uongo, ana njama mbaya na hata hajaitwa na Mungu. Mimi nimekuwa natoa sadaka kubwa kubwa kwa hii kanisa na mbona sijapewa nafasi? Ana njama na hila mbaya. Watu kama hao hawajaitwa na Mungu, hawana utume wowote wa Mungu ndani yao. Yaani wamejileta pale kujifurahisha. Wanataka kila saa wasifiwe, wanataka kila saa wa mwisho mwisho wakiambiwa ai, fulani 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 amefanya hii, fulani amefanya hii, ili wapate nafasi ya vyeo, ili wapate nafasi watukuzwe na waumini wenzao pale kanisani. Paulo aliona hii maneno mapema kwa kanisa la Wakorintho, na hayo mambo tumeyaona hapa yakitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza chagua mtu hapa afanye kazi yake hapa, mtu ambaye mwezi tarajia anaweza chaguliwa. Pengine mlimdharau mkaona hana mbele wala nyuma. Huyu pia anaweza wekwa afanye Na mimi nimetoka mbali na mchungaji. Wako na yale maneno nasikia, sisi ndio waanzilishi. Watu kama hao lazima niwapinge ili wasipate nafasi ya kuharibu kanisa la Bwana. Haleluya. Hawana utulivu watu kama hao. Namba 1, mtu kama wako na mbegu ya kwanza hatulii. Anajifanya naimba na yeye si mwimbaji, lakini ni mwimbaji kwa kanisa lingine. Hizo mbegu ukiziona hapa ujue hizo mbegu hazina mwito wa Mungu, ni mitume waliojiweka utume. Ana ibada tatu Jumapili. Ibada ya kwanza anaanza kwa kanisa lake. Fika saa 3 saa 4 ameondoka, anaenda ibada nyingine. Huko anajulikana kama nabii. Tuko pamoja? Huko anajulikana kama nani? Nabii. Lakini akiwa hapa atoe unabii. Cheki hiyo mbegu. Hata watumishi wake maandiko imesema hujigeuza geuza, wewe watumishi wa haki, lakini mwisho wa mambo yao huishia pabaya. Akitoka kwa hiyo kanisa ameenda tena, kuna kanisa ameandaa saa 9 mpaka saa 4 ya usiku. Hawana msimamo. Kwa hivyo vitu vinafanyika, lakini mwezi elewa kwa sababu hamsomi neno. Mnaona tu mchungaji anaonea watu, wako ndani yetu. Na wengine walishatoka, wakiona nafasi wapati wanapingwa. Kweli niliwapinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuambia Bwana fagia. Halo, tuko pamoja? Chunga sana usiwe katika hizo spirit zikutawale. Huko tuko hapa ili upate nafasi. Paulo anasema kazi yetu ni kupinga wale wanaotafuta nafasi wasipate nafasi. Watu hao ni mitume wa uongo. Wanajifanya kuwa Wakristo wa kweli, kumbe ni Wakristo wamevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani kutaka kuharibu kanisa. Tena hawana msimamo, hawana msimamo na mali wanahudumu. Unapata wako juu wana maono zaidi ya huyo mchungaji, au wanaona zaidi ya huyo pastor. Pako nasikia mwingine anakurupuka, mimi Bwana amenifikisha mbali, hata huyo pastor hawezi niweka mkono. Pastor hawezi niombea. Mitume wa uongo. Yaani anaona zaidi ya mchungaji. Na Mungu ameweka mchungaji mwenye maono ya huduma. Mungu amemweka pale aongoze, lakini hawa wanaona zaidi ya mtumishi huyo. Mjue hizo ni mbegu za utume wa uongo. Ni wafuasi wa Ibilisi. Maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano malaika wa nuru. Bila shaka hata watumishi wake wanajifanya kuwa watumishi wenye haki, na kumbe ni matapeli. Namba 3, kazi yao ni kuzunguka kutafuta manabii nje ya kanisa. Nabii anione, anionee ni nini kinanitesa. Hawa watu wapo ama hawapo? Si wamekuwa? Si wameondoka? Sasa wacha tungoje new group. Tuone group ambayo inajicreate. Kuna unajua zingine zimebaki tu chini ya maji. Zinangoja tu zimee. Panga iko itakata tu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi group number 3 hawatulii, ni kutafuta manabii, manabii. Wakiwa ndani si manabii, wakitoka nje ni manabii. Oh, mimi niko na kipawa ya kuombea watu, isipokuwa tu James ameifunga na nyororo au na kamba. Tena unabii wanazozitoa Ya kutisha mtu ambaye anafanyiwa unabii. Mume wako anaenda katwa na panga vibaya sana, unahitaji maombi kwa boma lako. Hii wiki fanya haraka, maombi kuje. Hata kama mimi nishatishiwa, mwambie pasta apeleke maombi hii Jumamosi kwa boma lake. Kuna kitu mbaya inaenda fanyika, mbaya mbaya mbaya. Mimi naye ni nani? Nilipuuza hiyo spirit. Kama mimi mwenyewe ndio maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ni sawa kuchukua bunduki kupiga nayo inzi. Kenya napiga tu kofi. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda unabii, wanapenda kutabiriwa, wanapenda kuonewa, wanapenda maono. Na kila kanisa wamezunguka mpaka wamemaliza, wanarotate tu. Lakini Biblia inasemaje? Mwishowe wanamalizia vibaya. Akikaa kanisani anafanya jitihada, anafanya utumishi ili aonekane sasa pointiwe ya kwamba anafaa hiyo nafasi. Akiona pointiwi anaondoka na hasira, anaondoka naenda. Hiyo kanisa wamefunga tu vipawa za watu. Sisi Mungu ametuita, ametupea utumishi na ule pastor ametukazia. Mimi naongea chenye iko na nyinyi wenyewe mshaona, nyinyi wenyewe mashahidi. Haleluya. Kama Bwana amekuita tutajua tu, na nafasi yako itaingia pasipo kizuizi chochote. Swali nauliza, utachaguaje mtu msaidizi wa pastor na tayari kwa vivingi vyao ashachaguliwa ndio pastor hapo? Tena utamchaguaje? Double D. Na kila saa wanapoketi ni kukosoa kanisa, kukosoa mtumishi wa Mungu na kutazama yule mtu ambaye anayetoa kusimama na kazi ya Bwana kupiga vita. Wewe unafanyaga hiyo kazi, goma wakulipe. Alafu naambia mtu kama ufungue kanisa mimi nimfuate. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kuna watumishi wamevalia ngozi ya kondoo sawa sawa na Wakorintho wa kwanza 10 wa pili 11 12. Bila shaka hata shetani mwenyewe hujigeuza geuza awe mfano wa malaika. Na ukiwaona huwezi amini ni watu wa vituko. Kila kanisa ni lao. Wakiwa kwao pale penye walianzia wamekimya. Wakitoka kwa mlango huo, hao ni watumishi wakubwa wamesifika. Ikiwa umekuja kanisani kutafuta cheo, wewe umechemsha. Umechemsha kati yako na Mungu, sio na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Si nimesema kila saa wanatafuta mahali unabii ziko ndio wanaenda, wakisikia kuna nabii fulani mbio. Mpaka nabii siku moja akawa challenge huyo pastor anataka kuwaua, tokeni. Sasa angalia wao wanahangaika. Nimekutana na mwingine mundika anapita akienda, si anaenda wapi? Nikakumbuka andiko inasema shetani kazi yake ni kuzunguka zunguka huko na huko humo. Nikaona hako ndani yake anamzungusha na bado hiyo ni harufu tu ya mzunguko, mzunguko bado. Bwana amekuweka sehemu umetulia, umeona sasa hawakuiti, hawakusifu, hawakupi cheo, hawakupi nafasi ya kuhudumu, sasa umefura. Kama ni hiyo, wacha mimi nitoke.
Nilikuwa nafaa niitwe pastor hapo, niitwe msaidizi wa pastor, niitwe sijui fulani pale, mimi nikuwe cameraman pale, lakini sasa waangalie mambo yangu. Ukishahubiri unaambia watu, unaonaje leo vile nimehubiri? Hao ni mitume wa kujitafutia sifa ili wasifiwe na wanadamu. Hawana mwito wa Mungu ndani ya maisha yao. Wamejiita wenyewe, wakajipea vyao wenyewe, wakajitwika vipawa wenyewe. Hakuna Mungu hapa. Ushahidi niko nao kwa Wakorintho hii ambayo tumesoma sasa hapa. Haleluya. Yaani umesahau mahali Bwana alikutoa. Sasa umeona upige mchungaji jembe. Na vita vya mchungaji huwa viishi, maana unapigana na Mungu mwenyewe, umeguza jichwa. Hata imalize miaka 10, miaka 20, wakati wa mapigo itashuka, utajua kuna mahali ulikosea. Utaenda hospitali utanyonya pesa, kwa manabii watanyonya pesa, kwa wachunguaji bandia watanyonya pesa, mwishowe mpaka siku utakiri kwa kinywa chako. Tuache kunena vibaya juu ya hao watumishi ambao wamewaweka mikono. Huyu mtumishi anaweza tamka neno juu yako na litimie, jema au libaya. Usijaribu. Tumeona wengi wamekaa hapa, wamekuja wamekuwa na sisi hapa, lakini mwishowe nini kimetokea? Unasikia mtu akiondoka, mimi nilikuwa na kipawa ABCD na sikupewa nafasi. Huyo pastor na roho chafu. Tafuta Omo na shampoo ukuje uioshe basi ikuwe safi. Zaidi ya yote uchukue pasi ya stima uipase ikuwe vizuri. Hao ni mitume wa uongo. Hawatulii sehemu moja ili wakuzwe kiroho. Tuona mtu kama huyo hana msimamo. Wakati anaangamia au mambo mabaya yanampata akiwa peke yake. Hata wale waliotoroka na yeye hawapo hapo tena, walishatawanyika kitambo. Aliye na roho wa Bwana hutulia mpaka wakati ya Bwana ifike. Mtaona kile kitu Mungu amempea kikifanya kazi bila vipingamizi. Lakini wewe ni mgeni, umetoka nje, umekuja kanisa fulani, wewe ni mgeni, umeanza kusimama, mimi najua kuimba, mimi ni nabii, mimi huwa natabiri, mimi huwa naona, mimi huwa natoa sihoho. Yaani unajipigia debe, eh? Mimi nasaidia wamama wenye washiki mimba. Mimi nashangaa wale walikuwa wanakula mieleka hapa chini manabii. Wanatabiri, wanatoa pepo. Yaani vitimbi tupu. Hata afadhali vitimbi ya mzee Ojwang wa KBC. Hiyo iko na faida, unachekako, unafurahia, stress inaenda. Lakini sasa unaanza haleluya. Usiwe Mkristo namna hiyo wa tabia kama hizo. Jua nini kilikuleta ibada. Ikiwa wamekuwa point, simamia idara hii, fanya hiyo kazi. Na ikiwa bado, wewe tulia kama maji ya mtungi. Mwingine akanibembeleza, pastor, unajua wewe huwa unaenda kufunga na nimejitoa, nitakuwa nakubeba na pikipiki yangu na kupeleka mlimani na kurudisha. Kumbe lengo anataka cheo ya uzee kanisa na bibi yake anataka cheo ya mama kanisa. Nilipompima, unajua mimi nakupima na mimi nanyamaza, sina la kusema, nishakujua nia yako. Huyo jamaa alipotoka hapa akaambia watu waje. Aliuliza mtu njiani, huyo pastor yako? Si pastor wetu wako. Huyo pastor ni mjinga sana. Na tutaona kama ataendelea na hiyo huduma. Huyo mtu mpaka sasa analala Kanisa akitafuta vyeo, kutafuta vyeo, kutana naye amebeba pastor mwingine, amebeba huyu, amebeba huyu, amebeba huyu, amebeba huyu, amebeba huyu. Ukiwa na roho ya utume ya uongo, unajifanya hapa Bwana amekutuma ufanye kazi, hapa hutafanya. Tutakupiga, tutakutandika sawa sawa, urudi line ama utoroke. Tena wana roho ya madharau, wanaona wale wameteuliwa wafanye kazi ya Bwana, wanaona hao hawafai. Mtashangaa siku moja mkiona Good Life hapa, Mungu akimpea kibali hapa asimamie nyinyi. Penye mtarajii Mungu anaweza onekana, hapo ndio Mungu anaonekana. Tena wana viburi. Pastor anaweza niwacha tu hivi, na tumetoka naye mbali, tumefungua kanisa, tumetoka mbali, tumetembea pamoja, tumefunga na kuomba, tumebebeana shida, halafu ananiwacha, anipea hiyo nafasi. Hiyo sasa mimi naondoka. Pressure itakuua kwa sababu ya cheo. Hata ukikufa wakufanyia postmortem, wakipima tu inatokea matokeo ni tamaa ndio imeua yeye. Tamaa ya cheo, si hata ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine naye akikufa wamfanyie postmortem, wakitoa majibu ni mshene tu ndio imeua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ambaye Bwana amekuteua, fanya kazi ya Mungu, maana nafasi ipo, Bwana amekupa. Fanyia Mungu kazi. Maana kuna mtu nyuma yako anakuchunguza. Tena unapata wako na maono. Oh, Mungu amenionyesha hawa watu pastor amechagua wote wameanguka, wamelemewa, hawafanyi kazi vizuri, mpaka mimi mwenyewe nimekuja kuwasaidia. Mbona hukuona maono mapema kabla hawajateuliwa? Kama wewe si nabii wa uongo, mwana wa Ibilisi, mfuasi wa shetani. So hizo roho ziko katika huduma zetu tofauti tofauti, katika hizi makanisa. Ona mtu atulize mmoja leo nataka toke hapa, ako hapa, lakini kanisa ingine yeye ndio kiongozi wa praise and worship, lakini ako na ninyi hapa, ako na ninyi hapa, lakini kanisa ingine yeye anatolea watu sihoho. Ako hapa, lakini kanisa ingine yeye ndiye anaosha watu na maji takatifu. Lolote tutalolifanya na tutalifanya kwa bidii kuwapinga, ili watafutao nafasi wasipate. Ndio na makanisa zinafunguliwa fua. Mtu anaona sasa baada hajapewa nafasi, mtu anaona anajua tu kusoma Biblia, anajua kusoma verses zote. Sasa naona amefika. Unaweza jua tu kusoma kama gazeti na una nafasi ya kupewa. Huwezi pewa, huna hiyo kibali. Niona mtu anatoka anaenda kufungua kanisa na hasira, na kanisa inakaa inakaa inaisha. Nimeona mingi sana zimekauka kama town ya Lodwar. Hakuna hata unyasi hata moja. Kwa hivyo mpendwa, iwapo Bwana amekuleta katika huduma, tulia. Iwapo una mwito, Mungu mwenyewe ataona hata bila mtumishi mwenyewe kufunuliwa. Mungu mwenyewe ataona na kazi itafanyika. Pigia Bwana Yesu makofi. Tusiwe na tamaa. Ya nne, hawa watu, hawa mitume ndani ya kanisa wana zile roho kuzunguka nyumba kwa nyumba. Mahali mchungaji amekanyaga, wamefika wameharibu. Kama mchungaji alikuwa anapata msaada kwa hiyo nyumba inablokiwa, unaona msaada inarudi kwa hiyo kwake. Kama mchungaji alikuwa anapata sukari kila mwezi kutoka kwa hiyo nyumba, wameingia pap, wametoa unabii, wameblock. Sasa sukari inadivertiwa, inaingia katika nyumba nyingine. Alafu unakuwa tu mjinga.
Jiulize, wewe ni mtume tangu lini? Umeitwa na Bwana tangu lini? Wengine walikuwa wanasema mimi ni pastor, nimefungua kanisa pale nyuma Boda Palace. Akikuja na mgeni hapa, mgeni anashangaa anakutana na pastor mwingine. Baadaye wanagombana barabarani wakirudi, nidanganya aje wewe ndio pastor hapa. Yaani unakulia kwa mgongo ya pastor. Kula mbele tukuone. Haleluya. Kwa hivyo tusiwe watu wa kurupuka tu. Kama Mungu amekupea kibali, tutaiona ikifanya kazi. Yaani wanajifanya sasa wanaona kuliko pastor. Pastor siku hizi ni kipofu, ameisha, haoni. Mujitenge na hizo roho. Ambia jirani yako, mujitenge na hizo roho. Na wakati wanakutabiri wanakutishia, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, tukuombee. Hata mwingine hata naibu, ati hiyo shida zinapata pastor, pastor tafute maombi. Tafute maombi wapi? Vile umezoea kutafuta. Mimi nitafute wapi? Na mwombezi yuko ndani yangu, Kristo Yesu. Nikumpa tu Bwana, napitia ina hili tendea, natenda jambo. Simama kwa miguu yako.